Amenifikisha hapa kuhudhuria kikao hiki.
Ongeza sauti, hatusikii.
Sema hivi, diwani wa kata Mlalo. Ukisikia umba ni Mlalo. Hivi hata mdogo wangu alikuwa anaongea vyanzo vya kule juu. Linatoka msitu huu mmoja, lakini mwenyekiti kanigusa kwamba wazee wa zamani. Ninanukia huo zamani kwa sababu ni kiongozi kuanzia miaka 80 na mpaka 90 na. Kwa mwenyekiti wa kitongoji, mkao wa kijiji, mwishoni mkao wa diwani. Ule msitu tulikuwa tunashirikiana na ofisa misitu. Ile miti ya mkaratusi ikikua pale kwenye ule msitu, tunaenda kama tamasha kuing'oa, tunatupa huko ili isichafue nini msitu. Lakini sasa hivi imevamia ile mikaratusi kwenye ile misitu. Yaani ndio asilimia ya misitu sasa hivi, ile ya zamani na inakwisha. Sasa basi niombe ikiwezekana turudishe ule uoto wa zamani, kutoa ile miti ambayo ina asili, hata ile miti ya asili kwenye ule msitu, ili tuwe na msitu uliomeemeka. Lingine, kwa upande ule wa kwangu pale namiliki labda mito minne. Ile mito sio ya kuomba sasa kwa wananchi kwamba tukae kikao tuweke mabango. Mimi nahitaji kwenye kata yangu ya Mlalo niletee mabango manne nikaweke kwenye ile mito kama mheshimiwa diwani mwenyekiti wangu. Kwa sababu kama nitasubiri subiri, kwa hiyo toka 80 na 90 na mpaka leo ninasubiri niwekewe mabango, hili nitawekewa nini? Nisije nikawekewa bango kwenye kaburi, ninaacha kuwasaidia wananchi huku Mungu walio wengi. Lakini tuone kwamba hili jambo la maji ni kwa ajili ya viumbe vyote hai kwenye ulimwengu. Viumbe hivyo ni pamoja na hiyo miti. Kama hakuna maji na mvua, kutakuwa hakuna miti. Lakini kuna wadudu ambao wanaishi mle, bila maji hawezi kuishi. Kwa hiyo tusiangalie mwanadamu tu, tuko na vitu vingi ambavyo tunaweza kuvitetea sisi wanadamu. Kwa hiyo sije nikawekea kama madagaa, mwisho wa siku nakufa nawekewa bango, nimeacha kuwasaidia walio wengi duniani. Lakini vingine tuelewe kwamba tunapitisha mabarabara, tutaweka madaraja, tutakuwa karibu na nini na hifadhi. Kwa hiyo tusipoweka mabango, basi ikiweka daraja, uharibifu wa mazingira utakuwepo. Watu wanahitaji mbao wataingia msituni kupata nini? Mbao. Kwa hiyo kama kuna bango, akija akisoma bango atashtuka kwamba hapa kuna hifadhi ya maji. Lakini hapo hapo chini tutaandika, ukishaweka bango unaweza kuongeza pale chini, uchomaji wa moto ni hatari. Sawa? Mimi nitaongeza. Kwa hiyo hili litakuwa ni kwamba yako sita kwenye halmashauri ya Lushoto. Niongeze hayo manne na haya mawili ya kijana wangu yawe sita, tuweze kuweka kwenye vile vyanzo. Sio kwenye mashamba ya kijamii, ni mashamba ya msitu, ni maeneo makubwa ambayo ni mito mikubwa, sio mito midogo. Pale nina mto wa Kibomboni, nina mto wa Bagari, nina mto wa Tewe ambao ni Mlinga. Wote tupate ya mabango, Mungu akipenda, nikachomeke mimi mwenyewe, angalau hata niende hata pale chini andike madagaa kidogo, wajue kwamba mzee kapita huko. Asanteni.